Kesi ya uongo ya uhaini. Na Tundu Lissu ni mbeba maono, hafi mpaka maono yatimie. Juzi tulikuwa Mtwara. Tulikuwa Mtwara na Lindi. Hebu fikiria hivi. Mwalimu Nyerere aliacha pale Mtwara mashamba ya mkonge na viwanda vya kutengeneza magunia. Ameacha mashamba ya mkonge 17 Lindi. Ameacha mashamba ya mkonge Tanga yanaajiri watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unavuna korosho, korosho inahitaji kubebwa na magunia. Kwa Mwalimu akatengeneza viwanda vya mkonge kutengeneza magunia ili yabebe korosho. Nyie mnalima mpunga, mnabebea kwenye nini? Si kwenye magunia. Mkivuna kokoa mnabebea kwenye nini? Kwa hiyo tunahitaji magunia. Sasa leo viwanda vyote vya mkonge vimekufa vya magunia. Waliopewa kina Mohamed Dewji hawazalishi tena hata kule Tanga. Kwa hiyo nchi hii inaagiza magunia kwa mamilioni kutoka ndani ya nchi, wakati vijana wetu hawana ajira. Iko hivi, kama wale watu wangekuwa na mashamba yao, kwanza hayo mashamba yangeajiri watu. Huyu mkulima wa korosho angelima apate hela, ananunua gunia kwenye kiwanda ambacho kimemwajiri Mtanzania, pesa inabaki kwao pale, inazunguka ndani ya nchi. Huyu aliyeajiriwa kwenye kiwanda akipata pesa anajenga, fundi anapata pesa Mtanzania, yule fundi akipata pesa ananunua bodaboda, mwenye duka hapa anapata pesa, pesa inazunguka miongoni mwetu. Tunachukua hizo pesa tunasafirisha kwenda kununua magunia kutoka India na Indonesia. Nchi hii tuna bodaboda kila kona, mamilioni ndio ajira pekee ambayo vijana wanajiajiri. Hebu fikiria, kusingekuwepo na bodaboda tungekuwa na hali gani kwenye nchi? Tungekuwa na level ya juu sana ya crime na ujambazi. Sababu watu hawana cha kufanya, na wengi ni graduate, wamemaliza vyuo vikuu, wako wanaendesha bodaboda. Tuna bodaboda kwa mamilioni, kila kijiji kina maelfu ya mabodaboda. Mwaka 70 mimi nimekuwa nyumbani kwetu, baba yetu alikuwa na gari Land Rover, tunanunua matairi yanaitwa General Tires, yanatengenezwa Arusha. Hapo Iringa kulikuwa na kiwanda cha Lead Trading cha kutengeneza General Tires, magari, matairi ya magari. Tulikuwa na betri za simu, tulikuwa na betri, hata betri zile za kuweka kwenye tochi zile za National, tulikuwa tunatengeneza vitu vyetu. Maana yake ni nini? Nyie mko karibu na ziwa, si ndio? Kwa nini ziwa linaweza kukusanya maji na likakaa na muda mrefu na maji? Kwa sababu haliruhusu hayo maji kupita. Lakini mto maji yanapita, yanachuruzika. Mto haujaagi maji, labda mvua ikija yatafurika alafu yatapita. Unapojenga uchumi lazima uwe na concept ya ziwa kichwani kwako, ndipo utakapoweza kujenga uchumi na kuwa nchi yenye nguvu. Uwe na uwezo wa kushikilia fedha muda mrefu miongoni, zizunguke. Na ninaposema hapa mimi sio kichaa, naelewa kwamba kuna vitu hatuwezi kutengeneza wenyewe, lakini huwezi kuendelea kama huwezi kuwa na basic industries, hasa vitu ulivyo navyo, huwezi kuendelea. Mimi nimekaa hotelini hapa Kyela, naletewa tomato sauce ya American Garden Ketchup imetoka Marekani, wakati watu wa Ilula wanalima nyanya, wanachohitaji ni kiwanda wazalishe, watengeneze tomato sauce tule ndani yetu, fedha zizunguke miongoni mwetu. Hatuwezi. Tunaagiza tairi za bodaboda kutoka China, tunaagiza spoku. Spoku mwaka 70 tunatengeneza tairi za magari. Leo ungetengeneza kiwanda cha kutengeneza tairi za bodaboda kingeajiri vijana wa Kitanzania. Tusingelia kuhusu betting. Vijana wetu wanafanya betting kwa sababu hawana kazi. Watu wa Kyela wanalima mpunga namba 1 duniani. Wanachohitaji ni maji yako ziwani, uwaletee maji kwenye mashamba, uwape uwezo wa kukopa trekta, uwape uwezo wa kuchukua harvesters, wajengee uchumi. Lengo la serikali kwa mujibu wa katiba yetu ni ustawi wa watu. Wajengee uchumi, waletee maji.
Badala ya kusubiri msimu wa mvua, mpunga ni siku 90. Mtu akiwa na maji atalima, baada ya siku 90 atavuna, atapanda tena baada ya siku 90, kwa mwaka atavuna mara 4. Maji yapo, watu wanasubiri msimu wa mvua, maji yako Ziwa Nyasa. Watu wetu ni maskini. Bob Marley katika wimbo wake wa Rat Race anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Huko katikati ya Ziwa Nyasa unalia kuhusu kiu, watu hawana maji hata ya kutumia. Miaka 63 baada ya uhuru tunazungumza kuhusu matundu ya choo katikati ya utajiri. Tuna viongozi ambao uwezo wao wa kufikiri umefika mwisho. Wanachoweza ni kututisha, ni kutufatafata, kutumia vyombo. Sasa watu wa Kyela, umaskini wetu ni wa kutengeneza. Mwenyezi Mungu ametupendelea. Tunahitaji uongozi mpya utakaobadili mambo haya. Tunahitaji uongozi ambao unafikiria progressively kwenda mbele miaka 100. CCM hawawezi. Na kwa njia ambazo tunahitaji kupata uongozi huo haiwezekani kwa hali ilivyo sasa. Tumesema sisi Chadema, pasipokuwa na mabadiliko ya kimsingi ya sheria za uchaguzi na katiba, hakutakuwepo na uchaguzi. Tumesema no reforms, no election. Mainyira njoo, Mainyira njoo. Hebu fikiria hivi. Huyu kijana ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Ana degree moja na amekwenda law school. Akasoma ile tunaita nini? Amesoma law school, amekuwa wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zingine zote ambazo ziko chini ya Mahakama Kuu. Ni wakili. Alienda kugombea kijijini kwao Berege na mgombea wa CCM akaambiwa hajui kusoma na kuandika. Mwana kijiji darasa la 7 akapitishwa CCM, huyu akakatwa jina. Tumefikia level ambayo tumekuwa watu wabaya kuliko wanyama. Tuna viongozi ambao hawezi kuona aibu. Mtu aliyepigwa risasi 16 Mungu akamwokoa, amesimama amerudi kuwatetea Watanzania. Anachotaka ni haki. Lissu hataka kupindua nchi, hana silaha. Anachotaka ni kwamba twende kwenye uchaguzi ambao watu wetu hawataenguliwa, mawakala wetu wataruhusiwa, tutashindana kwa haki. Ndicho anachozungumza mimi, ndicho anachozungumza Lissu, ndicho anachozungumza mtu mwingine yeyote. Wamemkamata, wanampa kesi ya uhaini. Uhaini ni kujaribu kupindua nchi, adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Wanataka wamnyonge Lissu kwa sababu amesema ukweli. Wanataka kumuua Lissu ambaye Mwenyezi Mungu alimrudisha duniani baada ya kushambuliwa vibaya. Sasa wana Kyela, mimi nimebaki na najua maisha yangu yako hatarini wakati wowote. Niko tayari, nitaongoza wananchi, sitarudi nyuma na sitawapigia magoti. Nchi hii sio ya kikundi cha watu wanaoishi Dar es Salaam. Is our country. We are ready to die for it. Tuko tayari. Wana mabavu, wana nguvu, wafanye wanachotaka. Lakini nawasihi msikubali kushiriki.